بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بإذن الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه ni majlis nyingine katika kudurusu kitabu hiki الإرشاد إلى صحيح الاعتقاد ambacho ni tungo ya Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala. Katika majlisi iliyopita tuliangazia baadhi ya mambo ambayo Sheikh ameyataja chini ya anwani ndogo kwamba ni mambo ambayo yanampelekea mtu katika ushirikina, ni mambo ambayo yanaipunguza tauhidi ya mja, yanaiondoa tauhidi ya mja. Tukataja takriban mambo matano kwa mujibu wa taratibu ya kitabu. Kwa hiyo leo insha Allahu Taala tunaendelea tukiwa tunaanzia jambo la sita. Qala hafidhahu Allah, sadisan, jambo la sita katika mambo ambayo yanaharibu tauhidi na yanaingiza kwenye ushirikina ni jambo ambalo linaitwa at-tatayyuru. At-tatayyuru kwa Kiswahili tunaweza kusema kuamini nuksi. At-tatayyuru, kuamini nuksi. Neno mashuhuri la Kiarabu linaloafikiana na neno at-tatayyur kwenye maana ni neno at-tashaum, na maana yake ndio hiyo nuksi kama tulivyoeleza. At-tatayyur ni mtu kuamini nuksi kwa kitu alichokiona ama kitu alichokisikia. Kuna baadhi wana itikadi hizi mpaka sasa ambao ni Waislamu. Mtu anawezekana anaamini kwamba akitoka nyumbani kwake asubuhi, basi akiona kitu fulani kikiwa ndio cha kwanza kukiona, basi siku hiyo kwake si siku nzuri. Ama ikiwa anatoka nyumbani kwake akasikia sauti fulani ikawa ndio sauti ya kwanza kuisikia, anaamini kwamba siku hiyo ni siku ambayo tayari imeingia sumu. Hii ndio inaitwa at-tatayyur, na ni katika mambo ya kijahili ambayo Waarabu walikuwa wanaamini na wanaitakidi. Uislamu ukaja kutengua itikadi hiyo, na imeitwa at-tatayyur. Asli ya neno lina mahusiano na at-tayr, ndege. Ijapokuwa maana yake ni pana, lakini Waarabu kitu kikubwa ambacho walikuwa wanakisingizia nuksi ni ndege. Na tutakuja kuona katika hadithi kuna ndege anaitwa buma au hama. Vile vile walikuwa wanaamini kwamba ndege huyu ukimuona ama ukisikia sauti yake basi umekwisha. Kuna makruhu lazima itaingia katika nyumba yako, katika familia yako. Kwa hiyo atashaumu imeitwa at-tatayyur kwa sababu ndege ambaye Waarabu walikuwa wanamuhusisha na hii nuksi sana sana alikuwa ni ndege, ama kiumbe ambaye walikuwa wanamuhusisha na nuksi alikuwa ni ndege, ndio maana ikaitwa at-tatayyur. Kwa hiyo Sheikh anasema kupitia namba 6 hapa kwamba at-tatayyur ama kuamini nuksi ni katika mambo ambayo yanapunguza tauhidi na yanamuingiza mtu katika ushirikina. Qala rahimahullah, wa huwa at-tasha'umu bit-tuyuri wal-asma'i wal-alfadhi wal-biqa'i wal-ashkhasi au wal-ashkhasi wa ghairi dhalik. At-tatayyur maana yake ni kuamini nuksi kupitia ndege au majina ya watu inawezekana, au majina ya vitu, na baadhi ya matamshi na baadhi ya sehemu na baadhi ya watu, kwamba ukiishi na mtu fulani basi kuna khairi, kuna shari itakusibu. Ukimuona mtu fulani kuna baya litakusibu. Qala fa idha azama shakhsun ala amrin min umuri ad-din au ad-dunya, itakapotokea mtu ameazimia kufanya jambo liwe linahusiana na dini yake au na dunia yake, faraa au sami'a ma yakrah, akaona ama akasikia kitu asichokipenda, athara fihi laka ahadu amrayni au atharun fihi laka ahadu amrayn, italeta athari kwa moja kati ya mambo mawili, jinsi walivyokuwa wanafanya. Imma arrujuu amma kana aziman alayhi tatayuran wa ta'athuran bima raa au sami', ima atarudi asifanye lile jambo lilokuwa ameliazimia kwa sababu ya kuamini nuksi kwa kile alichokiona ama alichokisikia, kama tulivyoeleza awali kwamba mtu katoka nyumbani kwake akakutana na jirani yake ambaye hampendi, ikawa jicho lake la kwanza nje kamuona yule jirani akasema Hamadi, kama wanavyosema wenyewe. Hiyo Hamadi yenyewe pia matatizo. Hamadi wengine mtume simama, maana Hamadi ndio hiyo hiyo Ahmadi hiyo, na mtume simama ndio umo umo kama Yesu wangu tu. Wale wanasema Yesu wangu, wewe unasema Muhammadi wangu. Lakini maneno ambayo tumeyazoea mara nyingine hata hatutia akilini kile ambacho tunakitamka. Kwa hiyo inawezekana ukamuona jirani yako usiyempenda, basi ukaona huyu kashaniharibia siku yangu, kama ni safari na ghairisha hapa hapa. Maana yake huyu ukimuona wa kwanza, kama ni safari gari itapata ajali. Hii ni kuamini nuksi. Kwa hiyo mtu anapokiona kitu asichokipenda ama anaposikia sauti asiyoipenda, inaathiri katika jambo lake kwa moja kati ya mambo mawili. Ima arudi, bimaana awache kukifanya kile ambacho alikiazimia, fayualliqu qalbahu bidhalika almakruh, maana yake itakuwa moyo wake ameuelemeza kwa kile ambacho anakichukia, wayuathiru dhalika ala imanihi, na hii itaathiri katika imani yake, wayukhillu bitauhidihi wa tawakkulihi ala Allah, na hili swala linaharibu tauhidi ya mtu na linaharibu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake utakuwa unaamini kama yule mtu ndo analeta mabadiliko katika maisha yako, ile hali Allah ndiyo mfanyaji, kama ni madhara ameandika, kama ni manufaa yeye ndiye ambaye ameandika, wanadamu hawahusiki. Kwa hiyo wewe unapoacha kufanya jambo fulani kwa kuwa umemuona mtu fulani au umesikia sauti fulani, hii maana yake ni kwamba unaamini huyo fulani kuna kitu anaweza akafanya pasi na amri na utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii bila shaka inapingana na tauhid. Hii bila shaka inapingana na ibada ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ima jambo la pili ambalo litatokea kama sikurudi na kuacha kile ambacho mtu ameazimia, wa imma alla yarji'a amma azama alayhi walakin yabqa fi qalbihi atharu dhalika at-tatayyur min al-huzni wal-alami wal-ham wal-waswas wad-dha'f. Inawezekana mtu asiache kile ambacho ameazimia kufanya, lakini atabaki na wasiwasi kutwa nzima kwamba leo nitatoboa kweli. Anafanya kile ambacho alikuwa anataka kufanya, lakini kile kitu alichokiona mwanzo wa siku yake au sauti aliyoisikia inabaki katika moyo wake na inampa huzuni, wasiwasi, mawazo, udhaifu katika utendaji wake, akiwa na yale mawazo kwamba leo nimemuona fulani, sijui kama hii siku nitaimaliza vizuri. Kwa hiyo siku yake inakwenda akiwa anabakhtisha bakhtisha. Kwa nini? Kwa kuwa kuna kitu fulani kaona au kuna kitu fulani kasikia. Kwa hiyo hata huu wasiwasi nao pia ni matatizo. Kwa nini uwe na wasiwasi? Wewe fanya ya. Na unaambiwa unapotoka kwenye nyumba kuna dua unatakiwa usome. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Unaposoma dua hii unaambiwa hudita wa uqita wa kufita. Mpaka sheitani anakuonea choyo. Wakati unatoka ndani ya nyumba yako unasoma hii dua, unaambiwa wewe umepewa hidaya na Allah vile vile amekupa kinga. Kama tayari una kinga ya Allah, wasiwasi nini?
Kwamba nimemuona fulani ana kijicho kibaya, nimemuona huyu, nimemuona huyu, tayari wewe umeshatengeneza kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mubashara. Kwa hiyo imani hizi ni imani ambazo zinatakiwa zifutike. Hata ukimuona mbaya wako, endelea na maisha yako, ala Allahi tawakkalna. Ukisikia sauti ambayo watu wanaamini kwamba hii sauti inakuja na mabaya, wewe puuza, ala Allahi tawakkalna, endelea na mambo yako. Na hata ukisibiwa na matatizo huko mbele ya safari, usichanganye picha kwamba ndo maana kama imetokea mwanzo wa tukio iwe ndio mwanzo wa sababu, kwamba kimetokea hiki kwa sababu hapa nimekosea hivi, usirudishe huku nyuma. Fulani ndo kaniharibia siku yangu leo, niliwaambia mimi yule mtu ukikutana naye asubuhi hutoboi, si mmeona sasa? Hii itakuwa ni imani ambayo si imani sahihi. Kwa hiyo nini kinatakiwa kifanyike? Qala hafidhahu Allah, fayajibu ala man wajada shay'an min dhalika fi nafsihi, yule ambaye atapata hisia hizo katika nafsi yake, anachotakiwa kufanya an yujahidaha ala daf'i, apambane na nafsi yake kutoa hayo mawazo na hizo fikra, wayastaina billah, na muombe Allah msaada juu ya hilo, wayatawakkala alayhi, na amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, wayamdhi fi shanihi, na aendelee mambo yake, aendelee na mambo yake, asijingatengate kwamba niende nsende, anajishauri. Mwingine anaweza kutupa hata karatasi, likienda huku anaenda, likienda huku siku hiyo haendi, na anajua kabisa upepo unavuma huku, hiyo lazima utabaki kwenye nyumba yako. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kuondoa kabisa hayo mawazo. Endelea na shughuli zako, kuwe na sababu nyingine ya kukuzuia, sio sauti au mtu, ni kwamba umefeli tu katika michakato fulani, basi leo siendi. Wayaqul, lakini vile vile anatakiwa aseme Allahumma la yati bilhasanati illa ant. Amini haya maneno, ewe Allah, anayekuja na wema ni wewe, wala yadfa'u sayiati illa ant, na anayezuia mabaya ni wewe, wala haula wala quwwata illa bik, hakuna hila hakuna nguvu kwa yoyote isipokuwa kwako wewe. Wewe ndio muweza wa kila kitu, haya wengine wote takataka. Haya yanatakiwa yawepo ndani ya moyo wake. Sheikh anaendelea kutuambia watatayuru daun qadim, na hizi imani za nuksi ni maradhi ya zamani, hata kabla ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dhakarahu Allahu anil umami al-kafira, hili tatizo na hizi imani za nuksi Allah ametuelezea kuhusiana na umma zilizopita za kikafiri, kwamba hata wao walikuwa wanaamini nuksi, wa annahum kanu yatatayaruna bi khairil khalqi, na kibaya zaidi hawa walikuwa wanaamini nuksi kupitia viumbe bora wa Allah subhanahu wa ta'ala, labda mitume, walinganiaji, wanachuoni, ndio wanaambia mnajua nyinyi mkikaa na sisi mambo yanaharibika, tafuteni sehemu mwende. Walikuwa wanaamini nuksi kupitia watu wa khairi, dhulumatun ba'dha fawqa ba'd. Watu gani hao? Khairu khalqillah, qala wa humul anbiya wa atba'uhumul mu'minin, manabii na wafuasi wa manabii ambao ni waumini, ndio wanaamini kwamba hawa wakikaa na sisi ya mitume wa Allah na hawa waliowaamini hawa wanatuharibia siku zetu, wanatuharibia maisha yetu. Kama dhakara Allahu an Fir'auna wa qaumi, kama ambavyo Allah ametueleza habari hii kuhusiana na Firauna na watu wake kwamba walikuwa wanaamini Musa anawaharibia maisha yao. Annahum idha asabathum sayyi'a, walikuwa wanaamini kwamba wakisibiwa na jambo baya, yatayaru bi Musa wa man ma'a. Sasa wanaamini nuksi kwa Musa na yule ambaye ama na wale ambao wako na Musa alayhi salatu wassalam, kwamba ya Musa, haya yaliyotufika haya ni wewe tu, mbona kabla ya wewe mambo yalikuwa yanakwenda smoothly kabisa, wewe ndiye ambaye umekuja kutuharibia. Na kweli hata maneno ya Firauna yanaonyesha hivyo, kama alivyosema Allah ndani ya Qur'an. Yaani Firauna na ubaya wake anaamini eti Musa ndo amekuja kuharibia. Na alikuwa anawaambia kabisa, waqala Firaunu dharuni yaqtul Musa waliyad'u rabba inni akhafu An yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Musa eti huyo. Firauna naye kawa mwema, asema jamani, wacheni niwamalizie huyu Musa. Na chelea akiendelea kubaki hai atabadilisha dini au ataleta ufisadi katika hii ardhi. Yani yeye anajiona mtakatifu, taifa teule ama taifa teule. Kwa hiyo wao walikuwa wanaamini kwamba shari yoyote itakayotusibu inatoka kwa huyu jamaa. Waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Jamani, waqad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Aha, aya inaendeleaje? Ha? Fa alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Mpaka waja wema wakawa wanaona jamani, hawa watu vichwa vyao viko vipi? Yaani mnataka kumuua mtu kwa sababu kasema Mola wangu mlezi ni Allah. Na huyu mtu amewajia na mambo ya maana, msikilizeni. In yaku kadhiban fa alayhi kadhibu. Nyinyi mna akili zenu jamani, kama ni muongo mwacheni na uongo wake, na kama ni mkweli basi mtaangalia vya kufanya. Lakini siku zote ahlu shar katika njia ambazo wanazitumia ili kuwaweka watu mbali na watu wa kheri, kwamba hawa wabaya sana, waharibifu hawa, msikae nao karibu, watawaharibu hawa. Sisi wenzenu tusharibika, tumekuwa tu masugu. Sasa nyinyi ambao bado salama, chungeni sana. Wakati hao ndio asli ya uharibifu. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Jamani, ala innahum humul mufsiduna, kwa taarifa yao. Hata Waarabu wa Makka katika njia ambazo walikuwa wanazitumia kuzuia da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni kueneza propaganda kwamba huyu mtu mbaya, mharibifu, maisha yameharibika baada ya huyu bwana kuja. Yeye ni nuksi juu ya nuksi, afadhali tusengemjua kamwe. Wakawa wanawapa tahadhari watu wengine wageni wanaokuja. Misimu hiyo ndio Waarabu wanakwenda kuhiji kwenye Al-Kaaba. Kabla hawajaslimu walikuwa na hija zao. Na katika watu ambao walikutana na wakati mgumu ni At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Tufail sayyidu ad-Daws, katoka zake huko Tihama alikotoka, amekuja Makka na habari zake. Kufika pale watu wakampulizia sumu. E bana, hapa kuna mtu anaitwa Muhammad, huyo mtu hatari. Sisi hapa kishatumaliza, mtoto haelewani na baba, mke haelewani na mume, tafrani. Sasa wewe umekuja huko ulikotoka ni kiongozi. Tahadhari, tahadhari, usije ukafungua sikio lako unamsikiliza huyu bwana. Chunga sana huyu bwana, hatari, atakuathiri wewe na utawala wako. Kweli kajazwa, kajazwa, akajaa, akasema simsikilizi huyu Muhammad. Siku iliyofuata asubuhi kenda zake kwenye Al-Kaaba akafanya tawafu na hija yake hiyo ya kawaida, akachukue baraka kwa masanamu kama anavyoitakidi. Ili anaingia tu Al-Kaaba anamuona Muhammad anaswali. Akaona mbona swala hii nzuri kuliko swala yetu. Yani ile kumuona tu, fasarrahu mandharu, ule muonekano wa Mtume Muhammad ukamvutia. Wakati huo alishaweka pamba kwenye masikio, kwanza mimi naenda hata nikimuona simsikilizi. Lakini alipomuona tu ile pamba ikawa haina maana. Jinsi anavyoswali akasema, huyu mbona inaonekana swala yake tofauti na swala yetu, ibada yake tofauti na ibada yetu. Akavutiwa. Na kweli kuna watu wanavutia bana. Yaani kuna mtu ukimtazama tu watamani aongee. Lakini kuna wengine unasikia sauti zao, siku unakuja kumuona unasikia kichefuchefu. Sema najuta kumjua. Kwa yule bwana akavutiwa jinsi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anafanya ibada, akasogea akasogea akasogea, akashatoa pamba hapo. Wakati huo mtume anasoma sasa Qur'ani ile ikawa inapenya. Na huyu bwana alikuwa ni mwerevu na ni mshairi. Na mshairi anaposikia maneno anajua hili ni shairi na hili sio shairi. Akasikia maneno mazuri sana. Akasema da, bwana mtu niliyepewa tahadhari naye Hafanani na yale mambo ambayo nimejazwa dhidi yake. Sasa mimi ni mtu ambaye nina akili bana. Ya kuambiwa changanya na yako. Akasema lazima nijiongeze zile pamba, tupilia mbali. Akapanga mkakati mpya kwamba huyu mtu natakiwa nimuone private, lazima nipange mkutano naye maalum. Kweli akaenda kukutana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mazungumzo yakajiri mpaka huyu bwana akaslimu na akaondoka na ujumbe wa kupeleka Uislamu kwa watu wake. Alhasil ni kwamba hata hao waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizo kaumu zilizopita walikuwa wanaamini hii tatayur, na wanaona kwamba waja wema ndio ambao wamekuja kuharibia mambo yao. Wa in tusibhum sayi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ah. Wa kama dhakara an qaumi Salih annahum qalu lahu, na Allah vile vile subhanahu wa ta'ala ametueleza kuhusiana na watu wa Saleh kwamba walisema qalu tayyarna bika wa biman ma'aka, qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, wewe ndio umekuja kutuharibia wewe na wale ambao uko nao, nyinyi ndio waharibifu. Nyinyi kupatikana katika jamii imekuwa nuksi, yani nyinyi uwepo wenu ni nuksi. Sikia dogo nuksi huyu. Watu wakisema hivyo maana yake yani akiwepo atakuharibia tu. Kwa hiyo wakawa wanamwambia Saleh, Saleh wewe nuksi sana na watu wako nyinyi nuksi. Kwa hiyo kaumu Saleh zama hizo wanaamini hili swala, tena kwa waja wema kuanzia mtume wao. Wa kama dhakara Allahu an ashabi alqarya annahum qalu lirusulillah, na kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea wale watu wa mji fulani ambao amesimulia habari zao katika suratu Yasin. Inasemekana huu mji ni Antakia, sawa uwe huo ama uwe mji mwingine, almuhim ni qarya. Inna tatayyarna bikum, waliwaambia wale mitume walioletewa ambao inasemekana walikuwa ni wanafunzi wa Isa. Idh arsalna ilayhim ithnain fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Walikwenda wawili wakawakataa, wakaongezewa watatu ili wale wawili wapate nguvu, lakini wakaendelea kugoma. Mwisho akawaambia inna tatayyarna bikum, nyinyi mmekuwa nuksi kwetu. La in lam tantahu lanarjumannakum, yani mnatuharibia mambo yetu, msipoacha mtachezea mastoni, mtakula mawe. Wala yamassannakum minna adhabun alim, na itakusibuni kutoka kwetu adhabu yenye kuumiza. Kwa hiyo tatayarna bikum ni waja wema hawa, ni wajumbe ambao wameletewa ili walinganie katika njia ya kheri, wawalinganie katika tauhidi, lakini wakawakataa. Wakama dhakara Allahu anil mushrikina annahum tatayyaru bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama fi qawlihi ta'ala, na kama ambavyo Allah ametueleza kwamba washirikina walimuona nuksi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anatueleza habari zao, wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indik, wakisibiwa na jambo baya wanasema hapa Muhammad tu, kuna mkono wa Muhammad hapa. Lakini wakisibiwa na neema wala hamna tabu, hawamkumbuki Muhammad kwamba hii neema Muhammad ndiyo sababu, hamna hiyo. Wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indik, wakisibiwa na jambo baya wanasema hili limetutokea kwa sababu yako wewe, mbona uko mwanzo ulikuwa haya mambo hayatokei? Kwa hiyo hii ni habari ambayo tunahabarishwa ndani ya Qur'an kwamba hata kaumu waliopita kabla ya bi'tha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam walikuwa na itikadi hii ambayo ni itikadi mbovu. Wa hakadha dinul mushrikina wahidun, na hivi ndio tunaona kwamba dini ya washirikina ni moja. Alkufru millatun wahida haithu intakasat qulubuhum wa uquluhum, hawa washirikina wote unaona akili zao na nyoyo zao tayari zimeshageuka, zimebeduka. Fa'taqadu sharra biman huwa masdarul khair, Wakaitakidi shari kwa mtu ambaye ndiyo chanzo cha kheri. Haya mitume wa Allah hawa walikuwa wanawaletea shari gani hawa watu? Zaidi ya kwanza wanawaletea kheri, wanawalingania katika haki ili wakapate jazaa nzuri ya yaum alqiyama, lakini wao wakabadilisha kibano. Wa humu rusul alayhim salatu wassalam, na watu wenyewe ambao ndio chemchem na ndio chimbuko la kheri ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama dhalika illa litamakkuni ad-dalalati fi nufusihim au litamakkuni ad-dalala fi nufusihim, na haya yote walioyafikia ni kwa sababu upotevu umetamalaki kwenye nafsi zao, wantikasu fitarihim, na maumbile yao yameshaharibika. Wa illa, tofauti na hivyo, falkhairu washarru kilahuma biqada'i llahi wa qadari, khairi na shari yote haya yakitokea ni kwa amri ya Allah na qadari yake, hakuna bahati mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika nguzo za imani, moja katika nguzo za imani sita, al-imanu bilqadari khairihi wa sharrihi, ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wama akhta'aka lam yakun liyusibak. Hapa mtu anaweza akauliza, Sheikh, lakini mbona ukirudi katika nusus za Qur'an au za Sunna inaonekana kuna vitu vinatokea kwa sababu ya watu, hii sio nuksi? Aya kadha wa kadha zinaeleza kwamba watu wamesibiwa na majanga na wao wenyewe ndio sababu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas. Qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum wama asadakum min musiba fabima kasabat aydikum. Taban haya matendo yenu ni sababu tu, lakini mwisho wa siku kinachotokea kimeshakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia haya yote yaliyoelezwa kwamba kumetokea kitu fulani kwa sababu watu wamefanya kitu fulani katika mambo machafu. Sasa haiwezekani leo aje mja mwema wa Allah subhanahu wa ta'ala asingiziwe machafu kwamba wema wake ndio umeleta machafu. Hii haiwezekani, hii ndio nuksi. Lakini mwisho wa siku kila kinachotokea ni kwa mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameshaandika. Falkhairu washarru kilahuma biqada'i Allahi wa qadarihi wa yajriyani hasba hikmatihi wa ilmihi tafaddula. Na yote haya khairi na shari yanatokea katika ulimwengu kwa hikma na elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falkhairu tafaddulun minhu wa jazaa'un ala fi'li at-ta'a, inapotokea khairi ni kwa fadhila za Allah na ni malipo juu ya taa ambayo waja wamefanya. Washarru adlun minhu wa jazaa'un wa 'uqubatun ala fi'li al-ma'siyah, na shari ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni malipo ya dhambi au maasi yaliyofanywa. Qala ta'ala, Allah anasema ma asabaka min hasanatin famin Allah, ukisibiwa na zuri hili linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, na ukisibiwa na baya inatoka kwenye nafsi yako, kwa maana kuna kitu kibaya umefanya na hayo ndio malipo yako. Kwa hiyo hii min nafsik ni kwamba wewe umefanya kitu kibaya, ile kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ikakusibu, lakini tayari ilikuwa ipo kwenye kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wat-tatayyur shirkun, mwisho wa habari, kuamini nuksi ni ushirikina. Likaunihi taalluqun ala ghairi Allah, kwa sababu ni moyo wako kuhusisha na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa i'tiqadun bihusuli ad-darari min makhluqin la yamliku li nafsihi darran wala naf'a, na kuitakidi kwamba kiumbe naye anamiliki au anaweza kudhuru, ile hali kiumbe huyu hawezi ama hamiliki madhara au manufaa kwa nafsi yake. Walikaunihi min ilqa'i shaytani wa waswasatihi, na kwa sababu vile vile huu ni wasiwasi wa shaytan, ni ushawishi wa shaytan. Walikaunihi yasduru anil qalbi khawfan wa khashya, na nuksi ni ushirikina, kwa sababu wakati unaamini nuksi katika moyo wako kunatoka hofu ya kumwogopa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yunafi at-tawakkul, na hii inapingana na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwisho Sheikh anatuambia KUAMINI NUKSI ni ushirikina, kwa sababu kuna mambo haya ambayo